الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول مولى سبحانه وتعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ndugu Waislamu, awali ya yote tunamhimidi Allah, Allah ambaye ametuchagua wachache miongoni mwa waja wake wengi, akatuchungachunga kuweza kuja kutekeleza ibada ya salatu Ijumaa, si kwa sababu ya kwamba sisi ni wacha Mungu kuliko wengine, wala sisi tuna nguvu za kufanya taa ya Mungu kuliko wengine, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hiyo. Ndugu zangu watukufu, wapenzi wa Islamu, unwani ya khutba yetu kwa ufupi tutazungumzia uadui wa nafsi. Nafsi, ndugu zangu watukufu Waislamu, ni adui mkubwa katika maadui miongoni mwa maadui ambao wanao mwanadamu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ada adaika annafsuka allati baina jambaika, adui mkubwa zaidi wa maadui zako ni nafsi yako ambayo imeambatana na wewe. Imekuja kwamba ni maadui kwa sababu maadui wako wengi. Miongoni mwa maadui ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kwa mwanadamu na shetani. Katika aya nyingi Mola wetu mtukufu anatuambia msifuate nyenendo za sheitani, kwa sababu sheitani ni adui aliye wazi. Lakini adui miongoni mwa maadui alionao mwanadamu, adui mkubwa zaidi ni nafsi yako. Kwa nini ni nafsi yako? Mola wetu mtukufu ametueleza katika vitu ambavyo ameviapia, anasema wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mola mtukufu anaapa na nafsi na anajiapia na utukufu wake. Mola ambaye ameiumba nafsi na akaisawazisha na akaifahamisha kila nafsi upi wema wake na upi ubaya wake, lakini kwa hakika Amefanikiwa yule ambaye atatenda matendo ya sawasawa, nafsi yake ikakubalika kwa Mola wake, lakini amepata hasara kubwa yule ambaye ameididimiza nafsi yake kwa kufanya yale ambayo kwamba nafsi inataka, ambaye sio anayotaka Mola wake mtukufu. Ada adaika annafsu kallati baina jambaik, adui mkubwa zaidi katika ujumla wa maadui zako wengi ni nafsi yako ambayo imeambatana na wewe. Ukitaka kujijua na kujua namna yako na fungamano lako na Mola wako, usitafute vitu vingi sana, wala usimtafute mtaalamu. Jiulize tu, wewe Mola wako amekuweka katika nafasi gani? Unapenda sana kheri na unachukia sana shari, au unapenda shari unachukia kheri? Hapo utakuta kwamba wewe upo katika namna gani na nafasi yako wewe kwa Mola wako ni nafasi gani? Au ukijikuta bwana, wewe unapenda sana mambo ya shari, unapenda sana mambo ya kumkosoa kosoa Mwenyezi Mungu juu ya amri zake, hapo utajikuta kwamba wewe nafasi yako kwa Mola wako ni kama hivyo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nafsi ni adui, nafsi ni adui mkubwa. Miongoni mwa maneno ambayo wameyasema wanawachuoni, Imamu Busiri katika kitabu chake cha Burdatul Madihi anasema maneno madogo lakini yaliyo na maana makubwa juu ya nafsi. Anasema wanafsuka katifli in tuhammilhu shabban ala hubbi radai. Anasema hii nafsi yako ni mfano wa mtoto, nafsi yako ni mfano wa mtoto. Mtoto ukitompatiliza atakuwa mtu mzima, ila hali bado anapenda kunyonya. Sasa hata nafsi yako ukiwa huipatilizi juu ya kutenda yale ambayo kwamba yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaendelea kuwa unahesabu miaka, unahesabu masiku, bado unaendelea na machafu. Uswali lakini wasema wewe nitaswali. Hauowi lakini wasema nitaoa. Haufanyi kheri lakini wasema bwana nitafanya kheri. Wakati huo unaiendekeza nafsi yako. Sasa nafsi, Imamu Busiri anasema ni kama vile mtoto, ukitoipatiliza juu ya kuiachisha jambo ambalo kwamba linapenda nafsi, basi utaishia kama vile mtoto. Mtoto kama haukumwachisha wewe ukasema sasa kunyonya basi, miaka 2 aliyotaja Mwenyezi Mungu imekamilika, huyo hatakiwi tena kunyonya. Huyo mtoto ataendelea kunyonya mpaka atakuwa na ndevu. Hivyo hivyo ndio nafsi yako katika mweko wako unavyoiweka hiyo nafsi. Chukulia mambo ya kawaida, utakapokuwa umejizoesha wewe, kila asubuhi unapoamka lazima uende chooni, nafsi yako itakufuata hivyo hivyo. Nafsi yako itakufuata hivyo hivyo kwamba lazima ukiamka wewe uende chooni, na kama haukwenda chooni basi hautashindwa wewe kufanya mambo yako.
Lakini ukisema bwana, huu ni utaratibu tu nimeuweka, ngoja nianze kupunguza kidogo kidogo, unapunguza masaa yale ambayo umejiwekea. Kwa mfano, ikifika saa 12 ulikuwa una kawaida lazima uende chooni, unapitiliza, unaenda chooni saa 2, inaenda mpaka yale yote unaweza kuyawacha. Ndugu zangu watukufu Islamu, nafsi, mtu anaweza akajiuliza, hivi kwa nini kila jambo linaambiwa nafsi? Nafsi ndio nini? Kwa ufupi wa maelezo mimi nitakayoeleza nafsi, kwa kulitafsiri neno nafsi, utakuta mahali kwengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nafsi ni roho, lakini kuna mahali kwa ishara zilizotangulia haionyeshi kwamba nafsi ni roho tu.